Mnada wa kimataifa wa mifugo umefunguliwa leo katika kijiji cha Kirumi wilayani Butiama mkoani Mara, huku serikali ikiwaonya watendaji wake kutokuwa chanzo cha migogoro mbalimbali inayowahusu wafugaji hapa nchini. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina alifungua mnada huo wa kimataifa. Augustine Mgendi alikuwepo mnadani.
Mnada huu unaelezwa utahudumia nchi mbalimbali za Afrika Mashariki zikiwemo nchi za Sudani Kusini na Kaskazini, ambapo waziri wa mifugo na uvuvi amesema imani ya serikali ni kuona mnada huo unaleta tija, huku watendaji wasiokwenda na kasi ya serikali wakionywa.
Kwa sababu baadhi ya watendaji wa serikali wanashiriki sana hujuma hizi za kuhujumu wafugaji na kuwaona wafugaji hawana maana katika taifa hili na kuwaona wafugaji hawana faida katika taifa hili.
Katika hatua nyingine, Waziri Mpina amepiga marufuku ufunguaji holela wa minada na kutoa agizo kwa katibu mkuu wizara hiyo upande wa mifugo kusitisha minada yote iliyofunguliwa bila kufuata taratibu, huku akieleza operesheni Zegamba kufanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Na tulipofanya doria, mapato ya serikali yaliongezeka mara tatu. Yaani tulivyokuwa tunakusanya kwa mwezi yakaongezeka mara tatu yake kwa miezi ile mitatu tuliyofanya doria.
Mapema katika uzinduzi huo, katibu mkuu wa wizara hiyo Profesa Elisante Ole Gabriel akatoa taarifa ya mnada huo, huku mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima akieleza kuwepo na changamoto lukuki katika sekta ya mifugo mkoani hapa, ikiwemo wizi wa mifugo inayopelekwa nchi jirani.
Mnada huu utasaidia kuokoa uuzwaji wa ng'ombe holela, hasa wanaotoroshwa kwenda katika nchi za jirani. Mnada huu sana sana utasaidia pia mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Kagera na Simiyu.
Kwenye swala la wizi wa mifugo hakuna kuvumiliana, Mheshimiwa Waziri, hakuna. Wizi wa mifugo ni tamaduni chafu, inahusisha watu ambao wao hawataki kutunza mifugo wakapata mali zao kwenye utajiri wa kufuga, wanataka wao wanakwenda usiku na mapanga na manini, wanaiba mifugo, wanaikatisha huko. Kuna mifugo inatoka Musoma, sijui Butiama huko, tunaenda kuikuta Serengeti kule karibu na mpakani.
Kuzinduliwa kwa mnada huu na waziri wa uvuvi na mifugo hapa nchini kumeonekana kuvuta hisia na furaha kubwa kwa wananchi wa eneo hili na kusema pengine itaweza kusaidia kufungua fursa mbalimbali za maendeleo.
Tumefurahi sana watu wa Kirumi kwa ajili ya kupokea huu mnada ambao ni mnada wa kimataifa, na tunategemea kwamba tutanufaika kwa zaidi sana.
Ninapenda nikuhakikishie ndugu katibu kwamba nitakuwa msimamizi mkuu wa shughuli zote zinazohusiana na mapato, ili mapato yanayopatikana yaweze kufika mahala husika, yaweze kutuinua kiuchumi.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.